Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Elirehema Kaaya amewataka madiwani wa kata jijini Dar es Salaam kuwaelimisha wananchi maana ya elimu bure ili waweze kushiriki katika shughuli mbalimbali ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya shule. Kaaya ameyasema hayo alipotembelea shule ya msingi King'ongo iliyopo manispaa ya Ubungo ambayo maboresho yake na kuongezwa kwa vyumba vya madarasa kulifanyika siku za hivi karibuni.
Unapoambiwa elimu bure au unaambiwa kwamba elimu inatolewa ni bure, tuitafsiri vizuri. Yes. Na niseme kitu kimoja, mstahiki Meya, wala hakuna sababu ya kuitafsiri kutoka juu, tuitafsiri kutoka chini. Waheshimiwa madiwani, ni wajibu wenu kuwahamasisha wananchi. Kwa mfano, wakati mnafanya ujenzi wa vyumba vya madarasa, swala la kuchimba msingi ni nguvu za wananchi, lakini mtaequate zile nguvu into monetary terms. Swala la kusomba mawe, msichukue fedha ya mtu kama ndivyo wanavyotafsiri. Sasa je, twendeni kwenye kazi za nini? Za kujitolea, kusomba mawe, bwana, kuleta mchanga, walete na viroba ambazo mna, at the end of the day mkipiga gharama ya mchanga uliosombwa na wananchi, mawe yaliyoletwa na wananchi, unaweza ukajikuta wamechangia zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo tuondoe ile notion ya fedha, basi wasilete fedha, lakini vifaa vya ujenzi watuletee. NMB tunapata support kwao. Tuwatie moyo wadau wetu wa maendeleo kwamba na sisi shule hii ni ya Wanaking'ong'o jamani. Shule hii ni ya Wanaking'ong'o. Mheshimiwa Diwani, mimi ninamstahiki meya, nitoe heshima kwa wananchi, tuchangie nguvu zetu.
Awali, meya wa manispaa ya Ubungo Jafar Juma alitaka serikali kutoa ufafanuzi wa kina maana ya elimu bure ili kuondoa mgongano wa mawazo na wananchi.
Kila mzazi unayemgusa kwenye kuchangia elimu, yeye anarudi kule kule kwamba elimu ni bure. Kwa hiyo kipengele kipate tafsiri yake, wajibu wake ni nini? Tunaona mikoa mingine kama Kilimanjaro, kama Mtwara, kama Kagera, hata Rukwa, unaona watu wanachangia chakula, wanachangia hiki na kile kwa maendeleo ya shule yao. Lakini sisi Dar es Salaam tumekuwa ni wa kwanza. Ikitokea mchango shuleni, mwalimu akahamasisha mchango kwa maendeleo au diwani au nani, taarifa ishakwenda, kwa nini imekuwa hivi, rudisha hizo fedha. Hata hapa ilivyoanza, wazazi walichangia karibu tofali 600, walichanga karibu la shilingi 600,000, lakini ilitokea baada ya kuja tafsiri, waliagizwa na hizo fedha wazirudisha waliochangia hizo fedha.
Naye mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo Beatrice Dominic amewataka madiwani kuelimisha jamii kuhusu swala hilo.
Huwezi ukakuta jamii imejitokeza kuja kusapoti nguvu za serikali, na hiyo inapelekea wakati mwingine tunaonekana kwamba miradi yetu iko juu, kwa sababu pale ambapo jamii ilitakiwa ichangie basi inakuwa ni fedha toka serikali kuu au halmashauri. Kwa muktadha huo huo ni waombe wananchi wote wa Ubungo, tunaona hata kwenye vyombo vya habari katika halmashauri nyingi wanajivunia kuwa kwenye maboma, yaani wananchi wanakuwa wanasubiri nguvu ya serikali kwa ajili ya kupaulia au kununua vifaa vya madukani. Kwa hiyo kama wote, na kwa sababu waheshimiwa madiwani wako hapa, kama sote tutaunganisha nguvu kwamba jamii itambue kwamba swala la ujenzi wa miundombinu ya elimu na miundombinu ya sekta nyingine ni letu sote, kwa maana wananchi na serikali tunaweza tukafika mbali.
Akitoa ripoti ya ujenzi wa shule hiyo, kiongozi wa kamati ya uchumi manispaa ya Ubungo amesema ujenzi na ukarabati wa shule hiyo umetumia shilingi milioni 240.
Mradi ule uligharimu takribani shilingi milioni 240.4, ambapo milioni 180 tulijenga madarasa 9, milioni 25 ujenzi wa matundu ya vyoo 12, milioni 28 tukanunua madawati 350 na milioni 7.4 tulifanya ukarabati wa madarasa 7. Mpaka kukamilika kwa mradi huo wa ujenzi wa madarasa na ununuzi wa madawati na ujenzi wa matundu ya vyoo, shule ya msingi King'ongo imekuwa na madarasa takriban 16 na matundu ya vyoo 24 na hivyo imetufanya kuweza kuboresha mazingira ya kujifunzia, ambapo madawati takribani 350 tuliweza kuyanunua Na watoto wanakaa katika madawati.
Akiwa katika ziara yake wilaya ya Ubungo, Kaaya ametaka nidhamu ya ukusanyaji mapato, huku akimtaka mkurugenzi wa manispaa hiyo kuwa mkali kwa wote wanaokiuka taratibu za ukusanyaji kodi.
Nidhamu katika ukusanyaji wa mapato. Naomba mnisikilize kwa makini. Hii ni ajenda muhimu kweli kweli, kwa sababu bila mapato hata ili jengo, kwa sababu najua nimepata fedha kutoka serikali kuu Na mapato ya ndani hapo.
Na mapato ya ndani.
Sasa mapato ya ndani yasipokusanywa vizuri, madawati hatuwezi kuyanunua, hatuwezi kujenga vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo hatuwezi kufanya hivyo. Sasa kukusanya fedha ni jambo moja, lakini ukusanyaji huu ni lazima kutumia njia zilizoelekezwa na serikali, ambayo ni ukusanyaji kwa njia ya kielektroniki. Kuna baadhi ya watu, ambao sio waaminifu, wanajaribu kutempa nazo ili kuweza kudivert mapato. Mkurugenzi uwe mkali kabisa kabisa na watu wa namna hii wanaodokoa mali fedha za serikali.